Raia wa Uganda wanazuiliwa na polisi mjini Nakuru kwa tuhuma za kuwasafirisha waumini wa kanisa la Christ Disciples lililoko mashariki mwa Uganda kwa njia isiyo halali. Akizungumza na idhaa hii, naibu kamishna wa kaunti ya Nakuru Were Simiyu amesema wanafanya uchunguzi wa madai ya usafirishaji haramu wa watu 83.
Tumepata kwamba hawana stakabadhi yoyote, kwa hivyo wako Kenya kwa njia ambayo sio halali. Na jana tulikuwa na watu wengine kama hao 55, walisema pia wanatoka the same district ya Uganda inaitwa Ngwar huko Iteso, wa Christ Disciples Church. Na hii kanisa tunavyosikia, hatutaki mambo ya Shakahola kutupata bila kujua ni nini inafanyika, kwa sababu mahali penye wanaenda hawajui.
Kati ya waumini waliokuwa wanasafiri ni watoto walio kati ya umri wa mwaka mmoja na miaka 5. Wengi wao hawakuweza kujieleza katika Kiingereza au Kiswahili na walitilia shaka madai yao kwamba walikuwa wanaenda kuhubiri Injili nchini Ethiopia, taifa ambalo linazungumza Kiamharic na Kiingereza. Ongezeko la raia hawa wa Uganda nchini wakielekea Ethiopia bila nyaraka halali linaibua maswali kuhusu mianya kwenye mipaka ya Kenya.
Na idara yetu ya uhamiaji, chunguzeni sana watu ambao wanaingia taifa letu, msiwe mnaruhusu tu watu.
Waumini hao ambao inadaiwa wanakimbilia Ethiopia wakiamini kuwa siku za mwisho zimewadia na mchakato wenyewe unaanzia Uganda, wameapa kutokata tamaa katika utume wao.
Kufanya kuenda huko Ethiopia kufanya kazi ya Mungu, ni kuongea Injili huko. Hakuna mtu ndio najua ati sisi nakwenda mpaka boda, nakuja kutoa sisi mpaka huko Ethiopia.
In that luggage it just contains some.
Anasema kwenye huo mzigo kuna nguo zetu na nguo zingine ambazo tunawapelekea ndugu zetu raia wa Ethiopia. Mwezi Machi mwaka huu, maafisa wa polisi nchini Uganda walitangaza msako wa watu 100 wafuasi wa kanisa hilo la Christ Disciples walioripotiwa kupotea, na kulikuwa na wasiwasi kwamba huenda wamesafirishwa nchini Ethiopia kuhubiri Injili. Kwa mujibu wa chombo kimoja cha habari nchini Uganda, wafuasi hao walianza kupotea Februari mwaka huu.
Hatimaye uhuru wa vyombo vya habari uko hatarini duniani kote. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema uhuru wa vyombo vya habari uko hatarini katika kila kona ya dunia, huku akilaani mashambulizi dhidi ya wananchi wa habari na waandishi na usambazaji wa habari za uongo. Akizungumza siku moja kabla maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ambayo yaliadhimishwa, Antonio Guterres amewasilisha malalamiko kwa niaba ya waandishi wa habari wa vyombo vya habari kote ulimwenguni. Uhuru wetu wote unategemea uhuru wa vyombo vya habari na vitatusaidia katika kuwa na msingi wa demokrasia na haki ya uhai wa haki za binadamu, lakini katika kila kona ya dunia uhuru wa vyombo vya habari uko hatarini. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa hakutaja majina ya waandishi wa habari waliofungwa jela au kutolewa lawama kwa nchi, lakini wazungumzaji wengine waliagiza kesi binafsi za madhila wanayokumbana nayo waandishi. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema uhuru wa vyombo vya habari uko hatarini katika kila kona ya dunia, huku akilaani mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari na usambazaji wa habari za uongo. Na chama cha wamiliki wa mabasi nchini TABOA kimeomba serikali kuruhusu safari za mabasi kwa saa 24 ili kuchochea shughuli za kiuchumi na kuongeza fursa za ajira kwa Watanzania. Kauli ya chama cha wamiliki wa mabasi TABOA imetolewa na katibu mkuu wake Princess Joseph wakati chama hicho kwa kushirikiana na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA wakitoa tamko pamoja na kukanusha taarifa za uvumi zilizosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikidai kuwa taasisi hizo mbili zina mvutano mkubwa, hatua ambazo wamesema hazina ukweli na kwamba wanaendelea kushiriki katika masuala yote muhimu. TABOA imeomba mamlaka kuruhusu safari kwa saa 24 kwa sababu mahitaji ni makubwa na ni muda mwafaka kufanya biashara kwa saa 24 ili kuendana na kasi ya ukuaji wa uchumi. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imesema inatarajia na inakusudia kufanya mkutano wa wadau katika kanda zote nchini nzima kwa siku tatu tarehe 15, 17 na 19 mwezi wa 5 mwaka 2023, ambapo pamoja na mambo mengine kwenye mikutano hiyo wanatarajia kupitia kanuni na kufanya maboresho ili kuendana na mahitaji ya sasa.
Baadhi ya wakazi wa mkoa wa jijini Dar es Salaam wamesema iwapo mamlaka zitaruhusu mabasi kutembea saa 24 itasaidia watu kuwa na uhakika wa kufanya safari kwa muda wote wanaotoka na wao wanaingia. Taratibu za kiusalama ziangaliwe zaidi. Ombi la chama cha wamiliki wa mabasi TABOA kuhusu mabasi kuruhusiwa kutembea saa 24 linakuja siku mbili tu tangu mamlaka udhibiti usafiri ardhini LATRA kufungua mlango wa wamiliki wa mabasi kuomba kibali cha kuanza safari zao kuanza saa 9 za usiku kuelekea mikoa yote hapa nchini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye chama cha wamiliki wa mabasi nchini TABOA kimeomba serikali kuruhusu safari za mabasi kwa saa 24 ili kuchochea shughuli za kiuchumi na kuongeza fursa za ajira kwa Watanzania.